Yes bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kiambia nambari moko kama kawaida, ama as always 254 niko na mwanangu hapa Nedy Music. Nedy Music ni mwanangu fulani ambaye yani naona bidii yake, anatoa ngoma makali makali zinakuja kina hando cheku cheku wewe bwana, mpaka sasa tuko na Mwanzele, au sio bwana? Mambo ni mengi, but then mimi pesa tangu zile, lakini sasa hivi naona amechange sana na mitindo mingine ambayo sijui kwa nini ameamua, lakini all in niko na mwanangu hapa. Inakuwaje Nedy?
Safi bro, safi.
Uko poa bro?
Niko poa, niko poa.
Au sio?
Au si.
Maisha yanaenda kabisa.
Maisha yanaenda.
Nakumbuka last time tukutana nawe ilikuwa lini? Ilikuwa mitaa hii tu.
Ah, sikumbuki tarehe lakini nakumbuka ni mitaa hii tu.
Au sio?
Eh.
Najua ulikuwa na mwanao yule na uko kwa ni mwana ni management kama simu inaita hivi. Hebu dunga silent ndio tuendelee vizuri. Dunga silent. Ama kama simu ya kazi pia tutajua, lakini dunga silent. Au sio? Bwana ni mwanangu hapa anapigwa simu za kazi. Simu ni za kazi, au sio bwana eh? Simu ni za kazi hizo. Unajua usahau kwamba huyu jamaa ameenda manjenje Burundi kule. Uko sawa lakini?
Niko poa, niko poa bro.
Bwana.
Eh.
Meneja uko wapi?
Ah, meneja All Boss kidogo alikuwa anasafiri yule anaenda Burundi. Kwa hiyo hakuweza kuja.
Au sio?
Eh.
Mwanamke tukutana ilikuwa ni fumanizi ile la Burundi. Kuliendaje ile story?
Ah, ile story tulimaliza fresh.
Eh.
Eh, tulimaliza poa kabisa mpaka jamaa naye juzi akaja mtaani, alikuwa hapa hapa Mombasa. Eh, lakini sasa ndo alikuwa anarudi zake.
Oh. Hakufungulia mashtaka nini akufunga nini?
Ah, ilisha fresh.
Bwana.
Eh.
Bwana sawa nakubali. So far so good, unazungumziaje tasnia ya muziki bwana since umeanza ama since pia tuko ile siku tulifanya interview mpaka sasa hivi muziki unaonaje? Njia muziki unaonaje so far?
Mziki unaenda, mziki unaenda. Eh, lakini sasa hii kidogo nimechange. Nimechange kutokana na msukumo wa watu kule kwetu. Wajua babu yangu mimi ni mwanzilishi wa mziki wa Mwanzele.
Ah.
Eh, sasa kila nikirekodi ngoma kali, nimetoa video kali, yani nimetumia pesa nyingi, nikimuonesha hivi anasema hakuna kitu hapa.
Ah.
Hakuna kitu, huimbi kitu.
Mzee wako huyo.
Babu yangu sasa mzaa mama, wajua babu yeye naye ni mwanamuziki wa Mwanzele. Kwa hiyo nikaona sasa babu mbona ni kama hataki kunipa baraka, wacha basi nifanye kitu kama Mwanzele, nione kama ataweza nipatia baraka pengine.
Bwana.
Ndo nikaongea na producer Tote akanambia, bro, basi huo ndio muziki ambao unaenda huo, njoo tujaribu. Ndo tukafanya Hando Cheku Cheku ile ya kwanza.
Oh, ile ya kwanza ile. Eh?
Sasa nilivyompelekea akaangalia akasema, si unaona mambo ni haya. Hii nyimbo hakuna mtu yote ambaye anaweza ikatai, hata awe nani awe nani. Hii ni nyimbo nzuri.
Bwana.
Ndo tukafanya Hando Cheku Cheku.
Okay. Na mapokezi labda ya watu mtaani vile ama response ya watu mtaani wanasemaje?
Lakini Hando Cheku Cheku imepokelewa vizuri bro. Kabisa imepokelewa vizuri mpaka Burundi wenyewe hawaelewi, lakini wana vibe sana.
Wana vibe. Bwana. Tuseme ndio imekupa msukumo kwamba ndio umechange type of music ya kwako sasa unapiga kama sababu ni hata ngoma mpya ya Mwanzele naona ni still hizo hizo mavazi kwenye video ngine ni hizo hizo. Maybe imekupa msukumo huo ama
Imenipatia msukumo sana. Mwanzo imeniletea ile heshima ya kuwa yani huu mziki wa Mwanzele ni mziki ambao kuna watu wanaoheshimu bro. Si Mombasa tu peke yake, mpaka Nairobi, yani Kenya nzima. Ndio maana unaona hata rais akija Coast ama deputy akija Coast, utaona amevaa nguo za Kimwanzele nini, yani wanaopea heshima yani. Mziki wa Mwanzele ni mziki ambao unaheshimika bro.
bwana.
Kabisa kabisa.
Unajua nikisema muziki Mwanzele namaanisha kuna wakati wa marehemu Ali Lenz ilikuwa inaitwa Ziki la Nazi. Na ni kati ya wale wasanii ambao pia walipave way ama walipea heshima muziki wa kwetu. Yaani namaanisha kama ni video inakaa mtu amevaa traditional akirepresent ile culture ya huku Coast na huo Mwanzele kwa ujumla. Nisema kwamba Nedy sasa ameingia mfumo pia mimi nataka aivae sababu unajua sasa hivi marehemu Ali tuko naye tena ashakuwa marehemu. Maybe unavaa huo uhusika kwamba sasa unataka kuitambulisha bwana the Coast ama the Coast region kupitia muziki ama inakaje?
Mwanzo watu wengi sana walikuwa wanasema ule mziki ambao ulikuwa unafanywa na marehemu, mimi ni kama ni mziki ambao pia na ukopi, lakini si hivyo. Si hivyo. Wajua Mwanzele hakuna vile unaweza vaa kivyengine. Mavazi ni yale yale tu. Mavazi ni yale yale, upige zile shanga shanga nini, mavazi ni yale yale. Kwa hiyo mimi chenye naweza sema tu ni kwamba nafanya mziki mzuri, na hata wale mashabiki ambao ni wa marehemu pia nao nawakaribisha waje kwangu, maanake mziki wangu pia ni uzuri. Kabisa kabisa.
Nakubali. Wajua sasa kuna hii muziki ya umeingia style ya Mwanzele, lakini pia unajua sasa hii muziki ambao unasumbua mitaani kila mahali ya mapiano. Unajua ukiingia mapiano, ukiingia huku kila mtu anapiga mapiano, hata sasa zinatoka sasa the reason nyingi ni mapiano. Si utakopwaje na hiyo Mwanzele?
Unajua kitu kizuri ni kitu kizuri bro. Kitu kizuri ni kitu kizuri. Hata yani ikue sijui ni mapiano sijui ni nini, lakini kama ni nzuri ni nzuri. Mwanzele ni mziki mzuri. Mwanzele ni mziki mzuri. Ndio hapo nyuma nilikuwa nafanya hata na mangoma kama manne sijaachilia. Niko na ngoma na KIDIS, nimeshoot.
Walai.
Niko na kabisa, hata ukimuuliza atakwambia.
Exclusive hiyo, eh.
Tena hiyo ngoma nimefanyia Burundi. Lakini sasa kwa vile nilikuwa nimeongea tayari na KIDIS, tulikuwa tufanya. Sasa nilivyokuwa kule nikampigia akasema poa, nikamtumania beat, akarekodi, tukafanya mastering Burundi, ngoma nimekuja nayo iko sawa. Pia nimefanya tena na Lolilo.
Alio ile wa Bongo. Bongo wa Burundi jamaa.
Yule ni wa Burundi, yule mamake ndo ni Mbongo yule.
Oh.
Sasa ngoma pia tumeshoot, lakini sasa kulingana na ule msukumo wa babu naona nikisema nilazimishe kutoa hivyo hivyo nitakuwa yani sitapata zile baraka. Ndio maana nimeona wacha nipige huu Mwanzele sasa.
Oh.
Kitambo aone kweli huyu jamaa anaweza, alafu nitakuwa nachanganya changanya tu.
Okay.
Lakini ngoma zipo bro.
So sasa speak kuna ngoma umeshafanya na KIDIS lakini umeihold mwanzo.
Ngoma ipo, ngoma ipo. Nimefanya KIDIS, tena ngoma kubwa sana. Kubwa sana.
Lakini umeihold sababu ya baraka sababu.
Sababu ya baraka sababu. Lakini akisema toa hata kesho bro inatoka ngoma.
Na video clip iko tayari kila kitu.
Video mimi kuna pati zangu nimeshoot, lakini KIDIS ndo bado. Sitaki nikufiche bro.
Oh, sijapatikana ama ni vile hujamwambia maybe to shoot.
KIDIS alikuwa na project yake na anaitwa nani yule dogo amefanya hapa kwa MED.
Na ni Planet.
Anaitwa Planet yule. Sijui hii ngoma draw. Wamefanya ngoma draw.
Commando. Anaitwa Commando anaitwaje jamaa?
Amefanya na dogo fulani hapo amefanya.
Sio Alfa. Jina inanitoka Alfa kitu kama hicho.
Sasa akanambia bro, sasa ngoja kidogo tushuti ngoma alafu tusukume sukume, ndio hata tukisema tunafanya hiyo yako ni kufanya tunakuachilia. Kwa hiyo sasa nikaona hakuna shida.
Kwa swala kizushi hapa KIDIS alikulipisha.
Kiukweli yule unaona yule bro.
Sema ukweli.
Mimi nilipopata namba yake nilimpigia tayari na alishika vizuri. Vipi? Niambie mwanangu, poa. Unasemaje? Bro, nilikuwa nataka tufanye kazi. Oh, waitwa nani? Anaitwa fulani. Nitumanie kazi zako kama 2 3.
Msikize
Nikamtumania, akasikiza, akasema bro, ngoma ni kubwa sana hizi. Mimi bro nataka kufanya sana na wasanii wadogo, lakini huwaga naangalia level zao. Lakini vyenye nimesikia, bro mimi nakupatia collab, hajanilipisha hata shilingi.
KIDIS.
Kabisa sitaki nikufiche.
Au si?
Nakwambia ukweli wa Mungu tu.
Bwana, big up sana KIDIS kwa kusupport wasanii ambao pia wanakuja na wanakuja vizuri. Bwana, sasa tuangalie swala fulani, unajua sasa as we speak, kuna hii wave ya kwamba nowadays watu wanatumia sana ma TikTokers, wanatumia sana ma dancers wa mitandaoni ili kupush kazi zao, kwa sababu nowadays si kama zamani ulikuwa unawachia muziki afu unawachia unaenda tu. Nowadays mpaka uingie kwenye yaani ucollaborate na watu tofauti tofauti, isipokuwa ma content creators ya unakuta mtu kama Willy Paul bado anaingia mitaani anajimix na majenzi wale ile ngoma zake zipigwa ma challenge. Sijui upande wako wewe umeamua kufanya ama hujafikiria kufanya vitu kama hizo, kutafuta ma content creators wakubwa wakubwa ufanye nao ma challenges vitu kama hizo?
Hata ukiangalia Hando Cheku Cheku nimepiga piga sana vichallenge, si vingi lakini nimepiga piga. Wajua watu wengi walikuwa bado hawajanijua mimi, manake sijainukia hapa nyumbani. Niliondoka nikiwa mdogo nikaenda kujitafuta tafuta kule barua barua, kwa hiyo nimerudi juzi. Sasa sikuwa sana na ukaribu na watu wengi, lakini ukiangalia ile Hando Cheku Cheku kuna watu wamefanya fanya challenge sana pale, kina Magwaya, kina Rubikache, kina Nyevufondo, kina huyu dogo huyu anaitwa nani, kina Timati, Mikahunda wamenisaidia saidia. Kwa hiyo ni
Uliwalipa wote? Sema ukweli, haukukutisha pesa.
sijawalipa. Mtu ambaye amefanya mpaka nisiwalipe ni Magwaya. Magwaya tumepatana sehemu fulani, kulikuwa kuna show ya mheshimiwa fulani huko area za home.
Naam.
Kwa hiyo tukakutana na Magwaya pale. Sasa kwenye show nilivyo perform pale, watu wengi sana walipenda, yani walipenda. Kwa hiyo Magwaya ndo akabidi akaniita, bro, nimeona ngoma zako ni nzuri, kwa hiyo mimi nataka nikufanyie challenge. Sasa kwa sababu Magwaya pia ana jina sana hapa Mombasa, wale wengine wakafuata nyuma.
Oh.
Wajua huwezi fanya na star alafu mtu mwingine wa chini akudharau, ataona acha na yeye afanye. Hey, bro.
Shapata point yako. So Mabwaya alikuwa kuna moja au nyingine, Mabwaya alichangia sana.
Magwaya amenisaidia bro, Magwaya amenisaidia. Si pesa lakini ushauri pia, fanya hivi, fanya hivi, amenisaidia pakubwa.
Bwana. Sawa, juzi kati hapa kulikuwa na story moja ambao msanii mwenzako tu KO alikuwa Amemtambulisha mama amekutana na Mr Blue wa Bongo na kumsalimia kwake ile kwamba yani kama yani hamjui ama hawajuani, hawajawahi kukutana, watu wakasema KO amejidalilisha kwa Mr Blue nini na nini. Sijui kama wewe kama msanii unaichukuliaje kama ile hivyo, yani kumfuata mtu ambaye humjui, kujitambulisha kwake wewe kama sawa, wewe ni msanii lakini sasa kuna msanii mwingine hakujui, kujitambulisha kwake kwako wewe inakaaje? Ni kujidalilisha ama ni inakaaje upande? Sababu comments nyingi sasa zilikuwa sema anajidalilisha KO. Sijui kama najua uliziona hizo comments maybe, na maybe una kitu cha kuzungumza kwa sababu kama wewe msanii mwenzako.
Mimi mwanzo naweza sema wale ambao wanamkejeli KO ni watu ambao hawajielewi. Yule dogo amefanya vizuri. Sasa wewe mtu ni mkubwa na wewe humfikii, lazima umpatie ile heshima yake, ndio hata yeye naye yani aone dogo pia ameniheshimu dogo, wacha pia mimi nirudishe shukurani. Huwezi mletea ustaa na wewe sister. Sasa utamletea vipi ustaa na wewe sister? Kwa hiyo mimi namsupport KO, alifanya kitu muhimu sana. Angemletea ustaa sasa hata si kwani KO si haizi mfikia Mr Blue, Mr Blue ni mkubwa.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo amefanya vizuri. Wale ambao wanamponda, mimi naona ni watu ambao wanakosea.
Au sio bwana?
Kabisa.
Sawa. Mzee ndio ishatoka hapa, nimeona mpaka video, nimeona pia na perform poa, inafanya vizuri. Labda mipango ikoje?
Ya tukishamaliza Ando Cheku Cheku kuna ngoma nyingine ambayo sasa inataka ije, lakini bado sija, yani bado ina
Mwanzele.
Mwanzele ndo nasema baada ya Mwanzele kuna kazi ambayo inatakiwa ije. Ndo sasa kichwa hata yani hakina amani, maanake kichwa kinauma.
Ni kubwa sana.
Sijui niachilie Mwanzele, sijui niachilie ile nimefanya na KIDIS, sijui niachilie ile nimefanya na Lolilo. Maanake sasa nyimbo zote ziko tayari. Na ile nimefanya na Lolilo ile tumeshoot tayari.
Eh?
Na ile nimefanya na KIDIS pia mimi nimeshoot bado KIDIS tu. Bado kuna party fulani ambazo nitashirikiana na KIDIS, lakini kuna zingine nishafanya. Lakini sasa kulingana na watu na babu yangu kule anambia wewe piga Mwanzele tu.
Baba anakuchanganya sana.
Kwa hiyo bado sijaamua kama nitaachilia ngoma gani, lakini kwa sasa hii wacha tuendelee kuisukuma Mwanzele.
Bwana.
Mwanzele ni ngoma kubwa sana, nzuri sana, alafu pia mavazi kama umeona.
Au sio bwana? Nimechungulia sio ndio umeingia kwa nyumba umeona vile ilikuwa inajivibe tu hapo.
Kabisa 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 kabisa. Na umeona pia nimejitahidi pia nimepiga za Kimwanzele pale, nimepiga mabega kiki sana kabisa bro.
Au sio? Uko vizuri. Sasa maybe kwa wasanii wakubwa kubwa ambao maybe sasa wako sasa as we speak, kuna malejendari wetu, sababu nimeona pia Nedy una uhaba wa collab sana. Yaani siwezi kupiga collab kabisa. Hii inakaaje upande wako?
Kolabo hata nishafanya, lakini
Kwamba hutaki lakini sio nyingi.
seti sitaki, nataka, lakini sasa wajua lazima mwenyewe ung'ang'ane mwenyewe uone mimi bila mtu naweza. Sasa hii kolabo nitafanya. Si hata kuna hizo za kina KIDIS.
Naziona ndio maana.
Sasa hii nitafanya, maana hata kuna nilikuwa nifanye na Masauti. Ngoma iko tayari. Lakini yeye mwenyewe bado sijampata. Yaani hashikiki shikiki, lakini tuliongea kila kitu, hata ngoma tumerekodi kwa producer Toti. Hata hapa juzi kati alikuwa anafanya, lakini akapiga na ule dogo fulani ule alikuwa anaitwa nani? Momox.
Mama sio.
Kwa hiyo pia ngoma ipo wakati wote pia tunaenda kufanya.
Bwana sawa Nedy, mimi niseme tu mazee, yani hata sinaona sina mengi, labda tu ongea na mashabiki wako na vile vile pia muziki yako inapatikana wapi na social media zote handle za kwako.
Mimi kwa TikTok wanaweza nipata kama @Nedy254. Kwa YouTube Nedy254. Facebook Nedy Yubu. Kwengine kote Nedy 254.
Sio bwana. Mashabiki.
Mashabiki naomba wanisupport sana. Wanisupport sana, mimi ndo msanii ambaye naweza badilika kote kote.
Bwana.
Ukinipeleka kwa Mwanzele niko vizuri, ukinileta huku kwengine niko vizuri. Na siwezi waangusha, wakinisupport hata wao wenyewe wataona. Ngoma zangu ni nzuri sana.
Mazia freestyle mwanangu ya nyimbo yako mwanzo. Chukua mic.
Cheze na wewe, njoo tucheze Mwanzele, njoo tucheze na wewe, njoo tucheze Mwanzele.
Cheze mwanzele, cheze mwanzele, cheze mwanzele, cheze mwanzele, chezesha bega upande upande, umziki wa mwanzele, tingisha kiuno ukate ukate, umziki wa mwanzele, chezesha bega upande upande, umziki wa mwanzele, pekecha kiuno ukate ukate, umziki wa mwanzele. Wametoka bara wamekuja pwani kucheza mwanzele, wametoka bara wako Mombasani kucheza mwanzele, wametoka bara wamekuja pwani kucheza mwanzele, wametoka bara wako Mombasani kucheza mwanzele, nzele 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 nzele, cheza mwanzele, nzele nzele nzele, cheza mwanzele, njoo tucheze na wewe, njoo tucheze mwanzele. Jab. Endeni pale YouTube pale, mwanzele ni moto sana. Mnisapoti jamaa, mnisapoti jamaa.